Nataka tumemaliza wale wa kuzungumza. Mimi niseme machache, niite wa deputy party leaders. Umesikia Bwana Ketora, thank you for your leadership to the Youth League. Umesimama imara na umechunga vijana hii miaka yote. Thank you for leading the young people. Na wewe umesema hii ni mwaka yako ya mwisho sasa kama youth leader. Na mimi nataka niambie vijana, we are going to now, this is the first convention. Hii ni convention ya kwanza ambayo tunafanya kati ya convention 25. Kutoka hapa Nairobi tutaingia Pwani hii weekend ijayo. Kutoka Pwani tutaenda Kenya nzima. Tukimaliza 25 conventions Kenya nzima, tutarudi hapa Nairobi for a National Youth Convention. Na ile National Youth Convention tutakuwa pale tunamchagua kijana mpya ambaye atakuwa anaongoza vijana wa chama cha ODM. Sasa Ketora amefanya kazi poa. Sasa vijana wengine ambao wanataka uongozi, mjitokeze. Towards the end of the year, we will have the national convention and you will have an opportunity to elect your youth leader ambaye ataongoza chama kuelekea mbele. Sasa mjipange, mjitokeze, mfanye kazi kwa bidii, mchunge vijana. Hakuna vile tunaweza pata uongozi wa nchi bila kura na kipande. Sasa tukitoka hapa, worship Omwera Aladwa, asante sana wena Stadho na Catherine. Tuingie mashinani pamoja na our MPs wa Nairobi na our incoming senator. Tuingie mashinani, tuende mashinani kila mahali, tutoe vijana pale mashinani, watu wachukue kura. Because what we are saying is here in Nairobi, hii uchaguzi ambayo inakuja kutoka MCA itakuwa ni ODM, MP ni OD, governor ni OD, senator ni OD, wabunge ni OD. Tutakuwa ODM juu mpaka chini. Mimi nashukuru hao wabunge wetu kwa sababu hapa Nairobi ndio watu wamefanya maandamano, wamejitokeza, watu wameumia, watu wamekufa hapa Nairobi. Mi nakumbuka Mheshimiwa Passaris ulikuwa pale na sanduku nyingi tukirudisha watu nyumbani ambao wamekufa kwa maandamano. Lakini sasa kupitia ile 10 point agenda, hawa wabunge wetu wameweka pesa pale kwa budget 2 billion shillings ambayo itatumika for compensation of our families. Hatuwezi rudisha wale ambao wamekufa, but then we will have something to compensate and recognize their families. Na hiyo tunashukuru sana na tunasema Kenya National Human Rights Commission, tafadhali mfanye kazi upesi, tuitane kwa watu wetu Kenya nzima waje wapate compensation. Wacha sasa nimwalike azungumze na sisi our deputy party leader, Governor wa Kisii, Paul Simba Arati.
Shake your feet, baby girl, and
Maji, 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 maji.
Who are you? What are you? Who the hell do you think you are? Do you know me? Do I know you? Get the hell out of my face because hey, I am unbreakable. I am unbeatable. I am unsuable. So if you like my song, sing it for yourself. Who can? Do over me? Who can? Do over me? I said, who can? Do over me?
Nango, nango.
I am unbreakable.
Who can?
Do over me?
Who can?
DJ.
Do over me? I said, who can?
Aya, DJ.
Simba Arati. Thank you very much.
Aya. Aya, wacha nione. Wacha nione kabla sijaanza. Ngojea dakika moja. Vijana hapa. Vijana hapa. Vijana hapa. Songeni nyuma. Songa nyuma. Nyote songa nyuma kule. Songa nyote nyuma. Namna hiyo. Nimesema msonge nyuma hapa. Wewe umeshika nini? Songa nyuma.
Kila mtu asonge nyuma. Namna hiyo. Na hawa mmesimama pale tafadhali. Hii timu hapo mtoke nyote. Hawa tunatazama watuone hapo. Including wewe, songa nyuma. Songa nyuma hapo. Namna hiyo. Wacha nione. Nione kama ni wana ODM tuko nao hapa ndani. ODM. Ngoja hapa mbele. Pale nyuma. Wacha nione kama ni wana ODM wako katika jumba hili. ODM. Sasa hiyo ni mzuri. Nataka wale vijana mko pale, ambia huyo mtu anaongea hapa nyamaze huyo. Utanyamaza tu tafadhali. Nimekuja hapa nipeane direction. Na mtakubalia. Vijana usipokubali utatokea hiyo mlango tafadhali. DJ weka, usiweke mziki. Hii timu iko hapa. Nyinyi wewe umevalia nini? Songa nyuma pale na unyamaze. Hii ni mkutano ambayo ya wewe songa nyuma hivyo. Sawa na mnyamaze.